Timu ya Sekretarieti Utekelezaji PJT MMMAM mkoa wa Iringa imekutana kuweka mkakati madhubuti wa kujenga uelewa wa pamoja na utekelezaji wa program kuelekea uzinduzi wa programu hiyo ngazi ya mkoa.
Kazi kubwa ambayo ninawajibika kuifanya katika programu hii, cha kwanza kuwaunganisha wadau wote walioko katika mkoa wa Iringa, kuratibu shughuli zote zitakazotekeleza katika mkoa wa Iringa, kuwahusisha halmashauri zote za mkoa wa Iringa, kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta binafsi lakini na sekta za umma pamoja, ili tuweze kuzindua mradi huu wa programu ya MMMAM katika mkoa wa Iringa. Hata hivi sasa vikao vya awali vya maandalizi vimeanza na tarehe 9 tutakuwa na kikao kikubwa pamoja na wadau wa mkoa wa Iringa. Katika yote hayo pamoja ni kuratibu shughuli zote za uzinduzi wa programu hii ya MMMAM katika mkoa wa Iringa.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na hata zile kanuni za usalama wa ulinzi wa mtoto za mwaka 2014, kwa upande wetu inatufanya kuona ni jinsi gani vile ambavyo tunaweza tukakaa na kutekeleza programu hii pamoja na wadau wenzetu wanaohusika katika masuala ya mtoto. Kuna watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, ni kujua ni jinsi gani vile ambavyo tunaweza tukakaa na kuwaweka sawa katika maisha ambayo wanaishi katika familia zao, hata katika jamii, pia hapa katika vituo ambavyo wanalelewa.
Na ukiangalia hata tafiti, watoto kwa asilimia kubwa watoto wanaofanyiwa ukatili ni watoto kuanzia miaka 0 hadi miaka 8, kwa sababu hawana uelewa wa kujilinda dhidi ya matendo haya ya kikatili. Kwa hiyo sisi tutawazingatia sana na tumekuwa tunazingatia kwa kiasi kikubwa hawa watoto, kwa sababu tunaelewa hawawezi kupambana au kujihami dhidi ya matendo haya ya kikatili.
Programu inalenga mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 8. Ni kipindi kizuri sana katika kumjenga mtoto. Ni kipindi ambacho ukijumlisha mambo ya lishe pamoja na kumjenga mtoto kisaikolojia, kumweka katika makuzi ambayo yako salama, malezi yale yatamfanya mtoto aweze kuwa imara sana.
Tunafanya pia ufuatiliaji wa hawa watoto kuhusiana na malezi yao na makuzi yao. Ina maana kwamba mtoto atakapokuwa na magonjwa atashindwa kuwa na afya njema, mtoto atakapokuwa na magonjwa atashindwa kusoma shule, kwa hiyo maendeleo yake yatakuwa duni. Tunashukuru sana serikali kwa kuanzisha huu mpango, kwa sababu tunaamini ya kuwa tunatamani taifa letu kuwa na watoto waliokuwa na elimu, waliokuwa na afya njema. Kwa hiyo kwa kupitia hii program jumuishi tunaweza kuwalea watoto wetu wakaja kuwa na afya njema.
Timu ya utekelezaji kwa pamoja imeweka mikakati ambayo inaleta matokeo yanayolenga kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma sambamba na kuimarisha mifumo ya huduma hiyo na kujenga uwezo kwa walezi, wazazi na jamii katika nyanja zote tano za program katika masuala ya afya, ujifunzaji wa awali, malezi yenye mwitikio, lishe toshelezi na ulinzi na usalama, mkazo ukiwa kwa mtoto wa umri wa mwaka 0 hadi miaka 8.
Na shirika la DOC limekuwa ni jumuishi katika mpango wa PJT MMMAM kwa sababu sisi ni memba wa TECDEN na tunafanya kazi chini ya TECDEN ambao pia ni washirika wa mradi kitaifa. Kazi yetu kubwa katika mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunafanya usimamizi na ufuatiliaji ya shughuli za programu katika mkoa wa Iringa, kuona kwamba elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto inafikiwa katika ngazi zote kuanzia mkoa, wilaya, halmashauri, kata mpaka vijiji au mitaa, na kuweza kuona kwamba katika zile sekta zote zinatekeleza wajibu wake kamilifu ili kwamba mtoto aweze kupata huduma zote kamilifu. Tumejua kwamba mtoto ndio kiini cha maendeleo ya taifa, na usipomwandaa mtoto wakati akingali mdogo, basi hawezi kuwa na makuzi mazuri, ambapo mtoto anatakiwa awe anapata zile stadi zake za maisha, apate lishe bora, apate afya bora, apate uchechemzi, aweze kucheza ili kwamba ubongo wake uweze kuwa vizuri na aweze kuwa mtoto mwema na mtoto mzuri baadaye.
Tunasimamia kwanza kabisa mama anapokuwa mjamzito au kabla ya kushika ujauzito awe kwenye nafasi ambayo ana lishe nzuri, ili atakaposhika ule ujauzito mtoto naye atakapokuwa akiwa tumboni aweze kuwa katika hali nzuri. Tunatambua kuwa kwamba ubongo wa mtoto unakuwa kuanzia mimba Inapokuwa tumboni. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba mama apate lishe bora, lakini pia apate huduma zile nyingine zote anazohitaji ikiwepo nyongeza ya madini chuma.
Awali, Katibu Tawala msaidizi mipango na uratibu ambaye ni mwenyekiti wa timu hiyo, Ndugu Kasongw Oden, amesema programu hiyo itazinduliwa hivi karibuni kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo hatua za ushirikishwaji kwa ngazi zote zinaendelea hivi sasa.